Min shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama badu, ndugu zetu mnaotuangalia katika YouTube yetu hii, msiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Ama badu, leo tunazungumza mada hii tunaita uzinduzi. Uzinduzi wa Tanzania, lazima tuzinduke, tusiwe kama mafia. Mafia maana yake yakiwekwa jikoni, moja hapa, moja hapa, moja hapa. Kwa hivyo haya hayaondoki, hata kama yanaungua moto yatabakia pale pale mafia. Ushafahamu? Mpaka miaka yote yatakuwa yanaungua na hayawezi kupata mpango au fikra ya kusema mbona tunaungua sisi hapa, tumewekwa jikoni mafia si watatu, tunaungua sisi tu, faida yake nini? Sasa Watanzania msiwe kama mafia. Yale mawe yanawekwa katika jiko, yale mawe matatu ndio yanaitwa mafia. Ni ujinga, ni jambo baya Mtanzania kwamba mpaka hii leo hawezi kujua nchi yake inapelekwa vipi. Hawezi kujua nchi yake inapelekwa vipi. Nitatoa mfano. Leo tunaambiwa, ukitizama suala la utekaji, ukitizama suala Tanzania la utekaji, kwanza nataka muelewe utekaji hapa Tanzania. Utekaji sio jambo la Tanzania tu. Utekaji yani uko dunia nzima, na sio kwamba labda sisi ndio tumeshika nafasi ya kwanza. Dunia hii kama itatafutwa nchi ambayo inaongozwa kwa utekaji, basi sisi Tanzania hata nafasi ya 100 hatupati. Tumefahamiana? Hata nafasi ya 100 hatupati, namna wenzetu wanavyopeleka mambo ya utekaji. Kuna mambo ya utekaji, kuna mambo yanazungumzwa ya vifo. Mtu anatoka leo, kesho asubuhi anaonekana tayari ameshakufa. Kuna mambo ya kuonekana kwamba mwingine anapotea haonekani tena. Haya mambo yapo yanatokea na hayakuanza leo, yapo muda mrefu mambo ya utekaji wa namna hii na mambo ya vifo wa namna hii na matokeo ya aina hii yapo duniani muda mrefu sana, na wala sio kwamba sisi ndio wakupigiwa mfano. Hapana. Sisemi kwamba naunga mkono, hakuna mtu mwenye akili timamu ataunga mkono mambo haya, lakini lazima yanapozungumzwa yazungumzwe kwa uhakika wake, yazungumzwe kwa uhakika wake. Na sisi katika kitabu chetu kinasema kwamba ukihukumu, hukumu kwa uadilifu. Usikae wewe kwa sababu unasikilizwa basi ukahukumu mambo unavyotaka wewe kwa mapenzi yako. Leo ukimtizama Mtanzania juu ya suala la utekaji, yeye anajua ni suala la serikali tu basi. Serikali ndio inahusika na mambo haya, kiongozi fulani ndio kahusika na mambo haya. Kwa sababu gani? Kwa sababu sisi tumekuwa kama mafia ya jikoni. Sisi hatufikiri, tunachukua tu mambo na kupiga kelele na kupiga kofi na kupiga vigelegele. Kumbe haya mambo ndiyo yatakayokuja akatumiza sisi na vizazi vyetu, kwa sababu hatutumii akili. Suala la utekaji, suala la kukutikana watu wamekufa, suala la kuonekana watu wanapotea, kuna mambo mengi mno yanayosababisha hili suala hili. Haya mambo haya yako mambo mengi ambayo mambo hayo yanasababisha haya matendo tunayoyapigia kelele. Lakini kwa sababu yuko mtu mmoja, yeye kapiga kajua moja tu. Kuna mambo zaidi ya 10, zaidi ya 20 yapo yanayosababisha haya mambo ya utekaji, mtu kupigwa mapanga, kapotea, haonekani. Haya, kuna mambo zaidi ya 10 kwa wingi. Lakini huyu kwa kichwa chake yeye na fikira yake yeye, yuko mtu yeye kaona moja tu na anasema likiondoka hilo basi hakuna shida tena. Sasa nakuelezeni Watanzania wenzangu, haya mambo ya utekaji na mambo mengine yote vile yanasababishwa, cha kwanza kinachosababisha ni kisasi. Watu wanakuwa wana visasi. Huyu kachukua mke wa huyu, hana uwezo wa kupambana naye, lakini ana pesa, basi anaweza kutoa pesa akapa akasema huyu ni ulieni huyu, akauliwa. Hakuuliwa katika misingi ya kiserikali, hakuuliwa katika misingi ya kisiasa, lakini kauliwa katika misingi ya kisasi. Analipizwa kisasi. Kwa hivyo kisasi kinasababisha mambo haya. Mambo haya yanasababishwa na kisasi. Watu kufa ghafla, kupotea, kushambuliwa mtu na kufanya hivi, alikuwa jana kaonekana, leo haonekani. Kisasi kinasababisha. Kwa hivyo uelewe, sio jambo moja tu. La kwanza nakwambia kisasi.
Lengine na kueleza yanayosababisha mambo haya, ujambazi. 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 Majambazi wanamkutia mtu mzuri mwenyewe ana pesa zake, wanamfanyia ubaya, wanamuua. Wakishamaliza kumuua wanachimba shimo, wanamzika. Huyu mtu alitoka nyumbani kwake mzima, lakini majambazi wamechukua, wamemuua, wamemzika, haonekani tena huyu. Haonekani tena huyu. Lakini mtu mwingine kwa sababu na fikira yake ni ndogo, haichanuki, au anaweza kuwa anajua yote haya, lakini kama atayasema yote haya hayatamfikisha katika lengo lake, anayanyamaza, anashambulia moja tu. Na watu wengine maarifa madogo wanachukulia ndio hilo hilo, ndio inakuwa nyimbo ni hiyo hiyo. Kwa hivyo ujambazi nao unasababisha watu kupotea ovyo. Ujambazi unasababisha watu kuuliwa. Ujambazi unasababisha kwamba leo mtu kaonekana kapita mahali kakutikana hapo ameshakufa. Ujambazi. Kwa hivyo tuelewe mambo yanayosababisha haya mambo ni mengi, ujambazi na wivu, wivu, wivu. Mke wangu bwana mimi aliniaga kenda kwa mama yake tangu majuzi, lakini kwa mama yake hakufika na hapa kwangu hayupo. Kumbe alishamuua kwa sababu za wizi, kamuua na akamfukia ndani na mambo yakawa yamemaliza. Wivu pia ni sababu yanayosababisha haya, wivu. Anamuua basi haonekani tena, haonekani tena. Sasa hii nayo ni siasa. Hii nayo pia inamgusa rais. Hii nayo pia inamgusa waziri mkuu. Hii pia nayo inaugusa usalama wa taifa. Kwa hivyo wivu nayo ni sababu na wala sio siasa. Jengine linalosababisha watu yatokee haya yote, uchawi. Uchawi. Watu wanauana katika misingi ya kiuchawi. Sasa usalama, mtu kamchukua mwanawe kaenda kumpeleka mahali, akamchimbia simu, akamweka, kamtoa mirathi ya shetani ili yeye mambo yake yaende vizuri. Akirudi asema mtoto wangu mimi bwana aliniaga kaenda kwa shangazi yake Dar es Salaam, lakini mpaka leo hajarudi, simuoni tena. Kesha huyo, kesha. Na hii nayo ni siasa, na hii nayo atahusika rais, na hii nayo atahusika usalama wa taifa, itahusika. Kwa hivyo mambo ndio tunafundisha hivyo. Mambo yanayosababisha haya sio jambo moja, na hati ukitibu jambo hili basi itakuwa basi, sivyo? Uchawi. Jengine ulevi. Ulevi pia yanasababisha matatizo haya tunayoyazungumza, yanayozungumzwa leo. Leo hayazungumzwi haya kwamba ulevi unasababisha mtu akapotea. Anaweza kuwa kama huko vijijini huko akalewa mwenyewe, alafu akaitafuta njia, akaenda akaingia kwenye pori la wanyama. Akiingia kwenye pori la wanyama tayari anasumbuliwa na wanyama, anakufa. Kwa hivyo ulevi hapa ambao unasaidia, na serikali nayo inahusika, rais anahusika. Kwa hivyo ni uongo, ni uongo, ni uongo kwamba eti mambo yote haya yanasababishwa na jambo moja na si jengine eti rais au mtu aliyeshika dola. Uongo, uongo kabisa kabisa. Aliyosema hivi kasema uongo na hajui, au kasema kwa makusudi, kwa maslahi yake. Kwa hivyo na hilo nalo ulevi na siasa nayo inahusika vile vile, inahusika. Na hii siasa ina pande mbalimbali, sio kwamba inamkamata mtu mmoja tu, hakuna. Sio kwamba inamkamata mtu mmoja tu, inaweza kuwakamata wengi. Kwa hivyo tuelewe siasa. Wanaweza kuwa watu wanataka mambo yao. Katika kutaka mambo yao wakaambiwa lazima hapa apotee mtu ndio mfanikiwe. Siasa. Au siasa, watu wanataka kufanya mambo yao, anatokea mtu anakuwa kizingiti sasa, tena katika misingi ya faulu, misingi ya faulu. Wanasema watu basi, sasa huyu bwana huyu tumuondoshe, atatuharibia mambo yetu. Siasa nayo inahusika vile vile. Tumefahamiana? Na siasa inahusika vile vile. Kwa hivyo ieleweke. Nyingine fitina, fitina. Watu wanafanya fitina, wanamfanyia mtu fulani fitina. Sasa na yeye baada ya kuona anafanyiwa fitina, anaona hii fitina mimi itanidhuru. Kwa kuwa itanidhuru, hawa wanaonifanyia fitina ni wawahi wao kabla mimi sijadhurika. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanayosababisha mambo haya. Na wala sio moja tu, sio moja tu, amna. Wewe ukisema ni moja tu ukalitilia sherehe hilo, wewe akili yako ndogo. Akili yako ndogo, fikra yako ndogo, Haukujua hilo jambo, au unawezekana unajua lakini unataka kuwapitisha watu katika haki unalojitaka wewe, na hivyo sivyo. Usiitie nchi ndani ya majaribio ya kuwagombanisha watu, ikiwa kidini au kiukabila. Wewe unaweza, mtu anaweza kusema leo, anaweza kusema kwamba tukifanya hivi basi tutajikomboa. Kumbe anaona pakifanywa vile yeye ndio atajikomboa kutokana na hali alionayo, haridhiki nayo, anataka hali ya juu zaidi. Ni makosa, ni makosa kabisa kabisa. Na mengine katika mambo yanayosababisha mambo haya ni mapinduzi. Leo rais yoyote duniani, hata wewe ungekuwa rais, lakini ukasikia kwamba kuna mtu fulani anakutengenezea mapinduzi ya kupindua, ipindue serikali yako, we rais, halafu au mtu fulani rais, halafu kuna watu wanafanya mpango waipindue serikali yake, na ikipinduliwa ile serikali manake inaweza kusababisha vifo vya watu kwa mamilioni. Kwa hivyo ili yeye akae katika madaraka, anatengeneza mfumo. Kwa mfumo ule utaleta bugudha ndani ya nchi na utaleta matatizo na watu watakufa wengi, kama atafanikiwa au hafanikiwi, lakini yeye atafanya hivyo kama wanavyofanya wengine leo duniani. Wanazitia nchi zao ndani ya vurugu ili wao wapate urais, ili wao wawe na madaraka makubwa. Na akiona hajapata madaraka makubwa, basi atafanya kila njia, hata kuifisidi nchi, hata kuondosha hali ya utulivu katika nchi. Kwa hivyo hili na hili nayo, hii ndio tunasema mapinduzi. Nani rais gani leo atakubaini kwamba wewe unataka kupindua nchi halafu akuache? Haiwezekani. Kwa hivyo mengine watu wanapotea kwa sababu na hii nazungumza Afrika, sizungumzi Tanzania, nazungumza Afrika, nazungumza dunia. Rais yoyote duniani atakayekuona wewe unataka kupindua serikali yake, lazima atakuwahi wewe, kwa sababu anajua wewe ukifanikiwa utamuumiza yeye pengine na kizazi chake. Kwa hivyo mapinduzi. Sasa kuna haja watu wanapoelezwa mambo wawe na akili nao ya kuzingatia, wasitekwe tu maarifa, wasitekwe tu maarifa. Itakuwa ni jambo la kusikitisha, la kusikitisha. Wasitekwe tu kwamba na watu wakitaka kufanya mapinduzi, wako watu wanawajua kwamba sisi hapa tukitaka tupindue serikali hii au tuipindue nchi hii, hapa sisi lazima tumpate fulani, tumpate fulani, tumpate na fulani, hawa tuwape kazi fulani, watatusaidia kufanikisha. Kwa hivyo watu wanaweza wakapotea, si mmoja, kwa makundi katika nchi mbalimbali. Kwa nini? Kwa sababu waliandaa jambo la hatari katika ile nchi na mwenyewe kiongozi kajua. Kwa hivyo katika mambo yanayopoteza watu wakawa hawajulikani wamekwenda wapi, na hili lao la kutaka kupindua nchi. Kwa hivyo haya ni machache tu, ni machache tu kuonesha. Na sasa hivi ndugu zangu, nakuja sasa hivi Waafrika walikuwa na kazi ya kutafuta uhuru wa Afrika. Viongozi wetu Kwame Nkrumah, Bwana Nyerere marehemu amekufa huyo, Kaunda ameshafariki, Obote ameshafariki na wengine. Na ukitizama katika ujororo huu wa kutafuta uhuru wa Afrika, yaani viongozi wa Afrika Mashariki wao wameshiriki zaidi ya kina Kenyatta, Obote, Nyerere, wote hao ni Afrika Mashariki. Kwame Nkrumah si Afrika Mashariki, lakini Afrika Mashariki ndiyo iliyokamata sawasawa udhibiti mpaka Afrika ikawa huru, viongozi wa Afrika Mashariki. Na sasa hivi tunashukuru viongozi wa Afrika Mashariki, wa Uganda, wa Kenya Bwana Ruto, na wa Tanzania Mama Suluhu Hassan. Hawa viongozi wote wameshakubali kukaa pamoja. Viongozi hawa wameshakubali. Ndio naona ikitokea fitina Uganda kuja Tanzania, rais wa Uganda haikubali fitina hiyo kwamba wafanyiwe Tanzania. Ikitokea fitina kutoka Kenya, Bwana Ruto hakubali kwamba Watanzania wafanye fitina. Kwa hivyo tumeshakamatana kitu kimoja. Na hawa viongozi niliowataja, Kaunda, Nyerere, Kwame Nkrumah, Kenyatta na wengine, Obote, hawa ndio wameshiriki katika kutafutia uhuru Afrika na tukafanikiwa. Ingawa uhuru huo sehemu kubwa ilikuwa bendera, kwa sababu nchi tulipata, lakini uchumi wa nchi haukuwa wetu. Uchumi wa nchi haukuwa wetu.
Uchumi bado ulishikwa na wao, na mpaka sasa hivi uchumi umeshikwa na wazungu. Wewe utakavyoiona Afrika inavyokwenda vyovyote, lakini wanachuma wewe, alafu fungu kubwa anapeleka kwa wazungu, hapa kwa Waafrika anapelekea fungu dogo. Na kutokana na hivyo ndio maisha wa Afrika tunakuwa tumo katika dhiki. Lakini Bwana Ibrahim Traore ameonyesha njia, kama watu watashikamana baina ya raia na serikali yao, wakikamatana sawasawa, inawezekana uchumi wa nchi yao wakaudhibiti wenyewe. Kwa hivyo sasa hivi Afrika Mashariki viongozi wetu hawa, hili limeshawaingia ndani ya akili. Wazungu Marekani, wa Marekani wanajua kama wakifanikiwa hawa kuwa na umoja huu, kutokana na umoja huu wakaweza wao kufanya kundi moja la kutetea nchi yao, basi zile pesa na ule utajiri unaotoka kwao kuja kwetu sisi utafeli, tutakuwa hatuwezi kuwa tena kama ilivyokuwa Mfaransa. Sasa hivi kaula mkavu kwa Bwana Traore, kaula mkavu, anakwenda mashariki na magharibi, mwisho sasa anapigwa kibao na mkewe, maana hana kitu, hana kitu tena. Hata mke kashaona kwamba huyu mume wangu sasa hata ule utukufu hana, anampiga kibao hadharani. Kwa hivyo viongozi wetu wameshajua, na Wamarekani wanaona hii itakuwa hatari kama Tanzania nao watafuata mfumo wa Ibrahim Traore, sasa mimi nitakuwa na nini? Sina kitu. Kwa hivyo na wao sasa wameshakuwa tayari, lazima watengeneze watu wao wa kubomoa umoja huu, wa kubomoa kuwafanya wa Afrika wa hapa Tanzania wawe mazuzu, wawe hawana akili, mazuzu wasioweza kufikiri. Sasa lazima wapatikane watu wa kutia vurugu mpaka hili jambo lisifanikiwe. Takupa mfano. Afrika Kusini, kiongozi wa Afrika Kusini Bwana Ramaphosa kaona mkataba wa wazungu. Mkataba ule unasemaje? Unasema Afrika Kusini, yani wazungu ndio wakamate ardhi safi, wakamate wapate wa uchumi. Waafrika wenyewe hawana kitu. Mkataba wa siku nyingi wazungu waliuandika na Waafrika wa zama zile, kwa sababu nguvu zao zilikuwa ndogo, wakatia saini. Leo watu wa Afrika Kusini wanasema hapana, hizi sisi ni haki zetu za wazee wetu, na hii ardhi ni ya kwetu, si ya wazungu. Kwa hivyo wazungu, mtuachie nchi yetu. Trump kamwita bwana rais wa Afrika Kusini, anamuonesha zile karatasi, unaona bwana, huu mkataba umetiwa saini, wewe nchi yenu mashamba na nini yote yakamatwa na wazungu. Mbona leo wazungu mnawapa shida na mkataba huu? Karatasi tu, karatasi tu. Yaani hatambui huyu nani rais wa Marekani Trump hatambui kwamba wale wazungu wakati walipofanya kuwachukua Afrika, kuwanyang'anya ardhi yao, walifanya makosa, hilo hatambui. Lakini anatambua kwamba leo bwana Ramaphosa anafanya makosa kusema kwamba ardhi ya wazalendo, ardhi ya wazalendo irudi kwa wazalendo wenyewe. Kwa hivyo hawezi kukubali. Anaanza kutafuta watu ndani ya pale pale Afrika Kusini, tena wanasiasa wa roho, wanasiasa wa roho waliokuwa hawana uzalendo, wanapiga debe ili kuonesha kwamba bwana Ramaphosa hafuati sheria, hafuati sheria. Hawajui kwamba wazungu walivunja sheria kuwanyang'anya Waafrika ardhi zao. Leo Waafrika wanataka ardhi yao, wanaambiwa kwamba kiongozi wao bwana Ramaphosa hafuati sheria. Unaona mambo ya wazungu. Na hawawezi wazungu Marekani wakafanikiwa mpaka wawapate wale wale wa Afrika kuwagombanisha. Ndiyo leo Marekani ameshajua, Tanzania kajua kabisa, kwa sababu Tanzania wako watu werevu, Uganda wako watu werevu, Kenya wako watu werevu. Walipopatikana watu werevu na wakashirikiana baina ya marais zao, wakashirikiana pamoja na wananchi wao, walikwenda wakapiga harambee mpaka Afrika nzima ikapata uhuru. Sasa leo yale yale tayari washakaa viongozi wetu, sasa wanataka kutukomboa kiuchumi. Ile kibendera ipo, lakini kiuchumi tumefanya nini? Hatuna kitu. Kwa hivyo kwa vyovyote, madhali uchumi wetu una matatizo, sisi tutakuwa ni watu wa kugombana tu. Marekani kajua kwamba sasa hawa nikiwaachia wakawa kitu kimoja, kwa hivyo tutapata tabu.
Mali watazichukua wao, watakuwa matajiri wa Tanzania. Itakuwa kama vile wakati wa Libya. Wananchi wote, kila mwananchi anajitosheleza kimaisha. Sasa tufanye nini? Wamarekani watatumia watu wa aina mbili tu, na nia yao kubwa watugombanishe. Wakishakutugombanisha kupitia hawa watu wa aina mbili, wakifanikiwa hivyo, tutarudi katika umaskini ule ule, na sasa tutakuwa maskini kuliko pale mwanzo, kuliko tulivyopata baada ya uhuru. Ule umaskini tuliokuwa nao, huu utakuwa mkubwa zaidi. Watu wawili watakaotumika, watatumika mashehe watatumika mashehe watatumika wawe vibaraka wa Marekani kupitia Saudi Arabia. Mashehe watatumiwa wawe vibaraka, lakini kupitia Saudi Arabia, na mapadri watatumiwa wawe vibaraka, lakini kupitia Marekani. Kwa hivyo hawa watajengewa mfumo ambao wakuondolewa dhiki, wakuondolewa shida, lakini hili walifanikishe. Wakilifanikisha itatokea ajabu. Tunaweza kupigana wa Afrika wenyewe kwa wenyewe, tukasahau ule Uafrika wetu, tukapigana sasa Waislamu na Wakristo. Na hili ndio Marekani anataka atutengenezee nchini kwetu, na ameshawadhibiti mashehe maalumu wafanikishe hivi, na ameshawadhibiti wa Marekani hawa mapadri wafanikishe hili. Kwa hivyo haya tunayofanyiwa sasa, haya ni mambo ya kusema kwamba ya kutupambananisha. Tupambane Waislamu na Wakristo. Tukishapambana Waislamu na Wakristo, halafu tutasahau kila kitu, na viongozi wetu tutakuwa hatuwasikilizi. Kama hatuwasikilizi, vita vitakwenda, halafu wao watakuja kusema wanatuamua, lakini wakituamua na mali yetu zote watachukua wao. Kwa hivyo tusiwe mambumbumbu, Wala tusiwe mambumbumbu, tusiwe, tuwe watu wa Tanzania wenye kujielewa. Ni wajibu wetu sisi sasa, serikali yoyote, sio hii tu, ataki akiondoka Mama Samia akija mwingine, lakini sisi yule atakayekaa tumwambie tunachotaka bwana, ututengenezee. Tunataka kama alivyofanya Ibrahim Traore hapa, sisi tunataka, na ndio tutakuunga mkono, na ndio tuko pamoja na wewe. Fanye kila njia safari yetu iende hivi. Ndio kinatakiwa kwetu sisi wananchi, sio kusema kama sisi anakuja mtu anatufitini, anatueleza maneno ya uongo kama haya. Haya ni ya uongo, Alafu anasema wazi wazi, anasema wazi wazi, yaani sasa anataka aipindue serikali kabla hajaingia ndani ya serikali, aipindue, afuate serikali, nchi ifuate fikra yake yeye, vile anavyosema yeye anataka ifuate. Na halafu yeye anasema mimi nashauri tu, nashauri, lakini kumbe hashauri, anatoa amri, kwa sababu ameshasema ikiwa sikusikilizwa nitaendelea tena. Sasa ndio ushauri huo, ndio ushauri. Ushauri unasema jambo, Leo mimi nataka kumshauri Mama Samia, Naweza kusema hata hapa kwenye YouTube yangu kwamba mimi nashauri hivi, kwa sababu nikisema nimpate nitampata saa ngapi? Lakini kama nina uwezo wa kupita kuonana na viongozi wenzangu wote, nikimtaka rais nitampata, nikimtaka waziri mkuu nitampata, tena bila tabu yoyote, hata kwa ghafla. Sasa kama nia ni njema katika nchi, sasa we nenda kazungumzeni huko na viongozi wenzako, halafu usikilize fikira yao. Lakini unakuja kusema uongo hapa, bwana, yuko mtu anafanya mauaji haya kwa niaba yake, kwa niaba yake. Tena usalama wa taifa hawafanyi mambo haya. Tunamalizia, usalama wa taifa hawafanyi mambo haya, jeshi halifanyi mambo haya. Haya inaonekana kama kuna mtu fulani anayefanya haya kwa maslahi yake. Lugha mbaya sana. Kuna mtu fulani anayefanya haya kwa maslahi yake, yaani anaua hata watu wa vijijini. Ana maslahi gani? Watu wakifa vijijini, yeye ana maslahi gani? Akifa mtu labda kata, yeye ana maslahi gani? Lakini anasema anafanya kwa maslahi yake. Maslahi gani? Maslahi gani? Lakini tunawaambia Watanzania, amani ndani ya nchi yetu ndio tunataka. Na kuna watu hawawezi kukubali mpaka washike madaraka ya juu. Maanake wao washaambiwa, wameambiwa na Mungu kwamba yeye ndio au wao ndio wataongoza hii nchi. Mungu kawaambia hivyo. Kama Mungu kawaambia hivyo, si atakutengenezeni mpango tu. Nyie tulieni, Mungu atakutengenezeni. Kwani Samia Mama Samia Suluhu Hassan aliomba, alipiga kura kutaka nafasi ile. Mwalimu Nyerere alifanya vita mpaka akapata nafasi ile. Kawawa alifanya vita mpaka akapata nafasi ile, na wengine wote wote. Hawa wengine waliomalizia haya, hata marehemu aliokufa juzi hakufanya mpango wala hakupigana. Sasa na wewe kama Mwenyezi Mungu ndio kakwambia utakuwa, basi tulia, usifanye vurugu, usifanye fitina, usiseme uongo. Kama atakupa Mungu atakupa tu, na ndio anavyofanya. Kampa Mtume Muhammad utume, alijua kama atakuwa mtume? Kampa Yesu utume. Wewe unasema Mungu haya, Mungu kampa au Mungu huyo kampa utume, wewe ulijua? Sasa unapapatika nini? Wewe tulia tu. Kwa sababu atakayekupa ni Mungu. Wewe ukitulia atakupa, atakupa tu, hakuna tabu tena. Wewe sasa ya kwanza maneno mengine ya hivi na hivi na hivi mpaka nchi ikagoma. Tunasema tena ndugu zangu Watanzania, tusiwe mambumbumbumbumbu, tusiwe hivyo, tuwe na akili. Bwana mmoja akasema kuambia Watanzania, akili ya kushauriwa na wewe ingiza yako. Akili ya kushauriwa ingiza yako. Kama mtu mwenyewe ashasema atapewa na Mungu, mbona tena anapambana? Usipambane bwana. Waliopewa na Mungu wote hawakupewa kwa kupambana, walitulia mpaka ikafika wakati wakapewa. Na wewe tulia. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.